Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewapongeza waandaaji wa mashindano ya 20 ya kuhifadhi Quran Tukufu Afrika yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma na kuitaka taasisi hiyo iongeze washiriki kutoka 18 kutoka nchi za Afrika mwaka huu hadi kufikia washiriki kutoka mataifa yote ya Afrika. Akiongea katika hafla hiyo, Rais Dr. Magufuli pia ametumia fursa hiyo kutoa heri ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu wote nchini na kuwatakia mfungo mwema wa amani na Mwenyezi Mungu awalipe kadri namna wanavyotekeleza ibada hiyo muhimu kwa dini ya Kiislamu nchini kote.
Ukweli nilikuwa sielewi maana yake, lakini sauti zilikuwa zinanivutia kweli kweli, na mufti akawa anajaribu kunitafasiria kidogo kidogo yale maneno yaliyokuwemo mle ndani. Ni mafundisho makubwa kwetu sisi wa Tanzania. Asanteni sana. Na mashindano ya namna hii sasa yaongezwe zaidi, badala ya kuwa na washiriki katika nchi 18, ikiwezekana hata nchi zote za Afrika ziweze kushiriki katika mashindano haya ya kumtangaza Mungu.
Wewe ni mpenda watu wako, ni mpenda dini zote, mpenda amani na ni mpenzi wa wote wanaopenda kuitangaza nchi yao Tanzania. Ujio wako leo umetupa faraja na kutuhakikishia kwamba uko pamoja nasi.
Kazi hii ya kuwahifadhisha watoto na vijana wetu maneno matukufu ya Qur'ani mpaka kufikia kufanywa mashindano kama haya ni juhudi kubwa sana ya kuwalea watoto katika maadili mema na tabia njema zenye kuridhiwa.
Baadhi ya wageni waliohudhuria hafla hiyo ya mashindano ya kuhifadhi Quran Tukufu barani Afrika ni pamoja na Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhadi Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Makamu wa Rais mstaafu Dr. Gharib Bilali, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma pamoja na viongozi wengine mbalimbali.